Ndugu zangu, mimi naitwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Singida. Naomba nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi, mimi nikiongozana na mkurugenzi wa Inspekta za Raia pamoja na wafanyakazi katika manispaa ya Singida kuwaunga mkono wananchi wa soko la Ipembe katika siku ya usafi duniani. Ndugu zangu, nawapongeza wote, naomba mjipige makofi ambao mmeshiriki siku hii ya usafi. Naomba tu niseme moto huanza na cheche au unawasha kwa kiberiti. Haijalishi tuko wachache kiasi gani, lakini huu ndio mwanzo wa wilaya yetu ya Singida kuendeleza utamaduni wa kufanya usafi. Ni jambo kubwa na la kipekee. Mara kadhaa haikuwa hivyo, lakini leo nimeona kwamba tumefungua ukurasa mpya. Hongereni sana wafanyakazi wa serikali ambao mmeunganisha na wananchi wetu wa eneo la soko Ipembe. Lakini wapongeze watu wa Ipembe, hasa barabara hii na ambayo imepita. Naomba mjipige makofi, hongereni sana kwa ajili ya kujitokeza kwa ajili ya usafi. Mmeweza kuona kwamba ninyi ndio mko hapa, ninyi ndio ambao mnafanya biashara na mna wateja wenu, lakini tumegundua kwenye mitaa yetu kuna uchafu mkubwa sana, na mimi nimeshuhudia. Naomba sasa Wanaipembe, mkiongozwa na mwenyekiti wenu Mama Shupavu, mwe mabalozi ya kuambia wafanyabiashara wote ambao wako katika soko hili la Ipembe kwamba kila Jumamosi kila mtu afanye usafi kwenye eneo lake, na Jumamosi ya mwisho wa mwezi mjumuike pamoja kama leo tulikuja kuwaunga mkono ili kazi iweze kuendelea. Ipembe oye! Sasa mwenyekiti, nakuachia mzigo. Nimeona kila upande kuna maduka, kuna wengine hawakuja leo. Sasa fanya utaratibu, upande mmoja kila mtu anakuwa na kiongozi wa eneo lake, upande wa pili na kiongozi wa eneo lake, na mnakuwa mnaleja kabisa ya kujua nani ambaye amejitokeza Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi na nani amejitokeza. Ambaye hajajitokeza mnajipangia wenyewe. Mimi natoa mwezi huu wa 9 unaenda, ni siku, ni mwezi wa hamasa kwa ajili ya usafi katika wilaya ya Singida, na mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa hamasa. Kwa hiyo naomba wale mabibi afya na mabwana afya msiwachaji chochote, msipige faini, lakini kuanzia mwezi wa 11 tuanze kupiga faini ili watu wajitokeze waweze kuunga mkono wale ambao wamejitokeza leo kufanya usafi, ili tuwe sawa. Maana mwana mzee wangu pale kajitokeza, yeye anaishi karibu hapa kafanya usafi, lakini wengine hawajafika bado. Sasa hii miezi miwili ni miezi ya hamasa kwamba jamani, kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni muhimu kwa ajili ya usafi wa eneo letu la Singida. Na mnajua Singida inaelekea kuwa sasa jiji. Jiji wewe, jiji wewe. Wangapi wanataka Singida iwe jiji? Wewe nyosha mikono. Naona mambo hayo. Maana ikiwa jiji, na maana kwamba mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa. Na naona juzi alikuja mheshimiwa hapa rais kasema kwamba na SGR itakuja wapi? Singida. Maana watu watakuwa ni wengi. Lazima tutengeneze utamaduni mpya wa kuelekea kwenye jiji na tusitembeane. Sasa mwezi wa 9, mwezi wa 10 ni wakati wa hamasa kwenye usafi. Kuanzia mwezi wa 11 ilikuwa divisheni ya usafi na mazingira, mabibi afya wale wote na watu wa ustawi wa jamii, najua sheria naifahamu, mtaanza kupiga faini zile ndogo ndogo ili watu waweze kujitokeza kwenye usafi. Lakini kwa leo asanteni sana.